Mradi wa ujenzi wa eneo la viwanda la kuongeza thamani kwa bidhaa za kilimo katika shamba la Ngongongeri linalomilikiwa na Chuo Kikuu cha Egerton umeendelea kukabiliwa na changamoto. Kwa mara nyingine tena, makundi tofauti yamejitokeza na kudai kuwa wamiliki halisi wa shamba hilo ambalo ni la zaidi ya ekari 2600. Hapo awali mahakama ya ardhi ya Nakuru ilisitisha ujenzi wa mradi huo kufuatia kesi iliyowasilishwa na mwanaharakati ikisemekana kuwa sheria haikufuatwa wakati wa kutengea mradi huo sehemu ya ardhi hiyo. Ken Gashuhi anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Nakuru.
Ujenzi wa mradi wa viwanda vya kuongeza thamani kwa bidhaa za kilimo wa Egerton Njoro, kaunti ya Nakuru, umeendelea kukabiliwa na changamoto zaidi ya mwaka moja tangu kutangazwa kwa mpango huo kufuatia mizozo ya mara kwa mara. Mradi huo ulipangiwa kujengwa kwenye ekari 100 ambazo ni sehemu ya shamba kubwa la Ngongongeri la ekari 2600 na ambalo chuo kikuu cha Egerton kilikodisha upya kwa miaka 50 mwaka 2005. Mzozo wa hivi majuzi umehusisha mhadhiri mmoja wa chuo kikuu cha Egerton, Profesa Robert Gisemba, na mfanyibiashara Moses Owino. Owino akidai kuwa alikuwa amekodisha shamba hilo kutoka kwa serikali kuanzia mwaka wa 2012, ila Gisemba akaliingilia kwa shughuli za kilimo. Juma lililopita, Owino alipata amri ya mahakama ya kumzuia Gisemba kuingilia shamba hilo hadi pale kesi hiyo itasikizwa na kuamuliwa.
We will take some action because you said that you will not take any court orders. Before me, I have 4 court orders, and the one that was issued to Njoro Sub-County Commission this morning by the chairman of this parcel of land. Keep off.
Kufuatia amri hiyo, kundi la vijana wenye ghadhabu liliwafurusha waendeshaji tingatinga waliokuwa wametumwa hapa kwa shughuli za kutayarisha shamba hilo kwa upanzi. Nje ya mahakama, jamii inayoishi katika eneo hili inadai kukabidhiwa ardhi hiyo na serikali ya Mzee Jomo Kenyatta miaka michache baada ya uhuru, na sasa inaomba kujumuishwa kwa kesi hizo.
Tunashindwa ni kina nani hawa wameingilia shamba yetu, na shamba tulipewa wakati ya uhuru, lakini kwa wengine wakapita milango ya mpaka wameishi miaka sasa mwaka wa kwanza wamelima, hii ni mwaka ya pili sasa tena walikuwa wanataka walime.
Lakini Mr. President, sikiza hiyo maneno ya corruption, muonye Gisemba na administration apatie wananchi security ya kutosha.
Mwaka uliopita mwanaharakati Ezekiel Kesindani aliwasilisha kesi mahakamani na ambapo amri ilitolewa kusimamisha mradi huo ikisemekana kuwa serikali ya kaunti ya Nakuru haikufuata taratibu za kisheria kabla ya kuafikiana na chuo kikuu cha Egerton kutoa ardhi hiyo kwa mradi huo. Ken Gashuhi, KTN News.
Tukiachana na hayo, Wakenya ambao wanaojenga makazi yao wamepewa ushauri.